Kitu ndo watu wengi walikuwa wanataka kufahamu. Wewe tunataka tufahamu nchi ambazo umezunguka.
Nimezunguka sana, nimezunguka Afrika Kusini, nimezunguka Amerika, nimeingia Jamaika hizi, yani nchi zote ndio nikaleta kuweka ICC hapa.
Afrika Kusini. Amerika. Wacha.
Kwa hiyo Amerika
Okay.
Ndio ziko pale ICC. Maana niliwaambia sasa tunatumia akili,
mpasi wa
Akili.
kwa sababu tumekuja tunaweza tukafanya kazi, na sasa ardhi tunayo, tutumie maji yetu tumwagilie kwanza nini ardhi kwanza, alafu ardhi kisha loana, hebu tuiangalie hii tembe ya punje ya mmea huu kwamba itatumia siku ngapi ikaota.
Ndio. Ndio. Mimea. Aha. Ndio. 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 Ikaota ya.
Kwa hiyo tukaotesha mahindi kama eka 40 40, punje mbili mbili, mara ya kwanza.
40. Hapo ndo umefika Tanzania. Kwa mara ya kwanza. Shikamoo.
Alafu tukaleta kitu kingine kinaitwa machungwa tukayaotesha, Yakakubali.
Machungwa. Tanga hapo. Bana we.
Tukaja tukaleta ndizi inaitwa mgomba, ni mbegu eti, tukaotesha.
Bana we. Aha.
Tukaleta kahawa tukaotesha.
Kahawa. Aha.
Tukawaambia sasa haya mazao, kuna mengine yanaitwa kweme, kuna mengine mazuri kabisa, hawatuelewi kabisa, ni karanga ile, yaani ukiichoma ukigonga, hata bila hujachoma ukigonga hivi ukipasua, ina mafuta ndani, ni kama karanga.
Ndio. Kweme. Unajua vitu vingine vya asili afu watu hawavitumii. Kweme si inatoa mafuta kabisa. Si ni karanga. Ni bonge la kiungo. Eh? Ulileta ile mbegu.
Ile mbegu ipo Tanzania, miti mingi, maparachichi, maembe, vitu vingi.
Lakini katika nchi zote ambazo umezunguka, ndio umekuja Tanzania kwa sababu uliona Tanzania ni pazuri, tuna kwanza Tanzania vitu gani ambavyo vilikuvutia zaidi Tanzania?
Kama Canada nilipata maharage mbele. Tanzania milima, maana kila mtu aliambiwa chagua nchi yako, mimi nikachagua Tanzania.
Ndio. Mhm. Milima ndio.
Nichagua milima, mabonde na bahari zilizopo.
Ndio.
Nikaona japo kwamba niko na visiwa, ila bahari ziko mpakani mwangu na nyingine bahari kabisa Tanzania, India iko hapa, alafu bado kuna nyingine bahari hapa chini.
Ukachagua. Ndio. Bahari ya Hindi. Indian Ocean. Ehe.
Baada ya kupima hapa nikakuta kuna maji mengi sana yanapita kwa chini, ndio maana nikasema niipende nchi hii.
Acha masiala. Ah. Tanzania. Okay, lakini ukiacha Tanzania, ingekuwa Tanzania haina hivi vitu, ungeenda nchi gani ambayo nyingine ambayo unasema hii angalau afadhali?
Na kingine madini na aswaswa aswaswa nchi ya asili, nchi ya asili niliipenda sana, maana ile nchi ya asili ni kwamba ile ina maji, maji mengi, yani kilimo kule ni mwanzo mwisho, karoti, karoti nini, kila kitu, yani kule wala mbolea ile ile iliyoko kwenye ardhi inatosha.
Eh? Nchi asili. Ehe. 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 Maji mengi. Kilimo kinafanyika. Mimea inakubali. Nasikia mtumii mbolea. Ehe. Bana wewe.
Nchi ya asili na inastawisha mmea, yani ukicheki mwindi wa kule ni mkubwa namna hii,
I see. Ha?
na unakuta inabeba mbili mbili tatu tatu, Makubwa.
Mahindi mawili mawili na ni makubwa.
Haragi la kule ni kubwa namna hii,
Kama ngumi.
Yani hilo ni haragi,
Kwa kwenye sufuria maharage mangapi yanatosha?
yani unaweza kuweka maharagi sita mkala ugali mkashiba. Ni makubwa kama embe.
Maharage 6.
Au si ya kubrand hayo.
Jamani.
Au ni ya kubrand hayo.
Au ni majiant.
Yani maharagi sita, yani yakikatwakatwa namna hii ni maharagi, lakini haragi unalikuta limevimba na limeunda.
Maharage 6. Na bana. Kama ngumi.
Kwa hiyo yana uwezo kama hii chupa yetu ya nani?
Yani mfano
Ya Hoho Super Berry.
Super bed ya Hoho.
yani haragi linaweza likanenepa mpaka likafika hapa, likikauka linakuwa ndogo yake kidogo.
Aha. Aha. Shikamoo.
Unaona, hilo ni haragi. Kuna maharagi haya ambayo sasa hivi yanayotumika huku sio maharagi haya.
Aha, ini nini?
Yani haya ni yale makapi yale original iko kule.
Lakini original. Shikamoo.
Haragi moja ambayo
Lakini mbegu gani nyingine ambayo ilikupendeza huko nchi asili ambayo ni kubwa?
sana sana kule kama vile nani hizi karoti.
Karoti. Zenyewe zina ukubwa gani?
Karoti kule ni kubwa nene, Yani unakuta yenyewe karoti ukishika unaishika hivi,
Mhm. Kama mkono. Ha? Au shika na mkono mmoja.
lazima ushike, ni kubwa.
Unashika kama mwenge.
Alafu sasa ile karoti ina afya, unaona eh?
Eh. Aha.
Sasa kule kwa sababu ina afya huwa inachongwa, alafu wanaizipika kwanza, zinaiva kwa mafuta, alafu wanazitoa wanazimwagia mayai,
Wacha. Mhm. Mm. Mm. Karoti. Bana.
alafu inatolewa sasa, inawekwa pembeni, imekauka, hiyo ndio chai ya asubuhi.
Bana. Shikamoo.
Alafu kitu kama ndizi hizi hizi ndizi, kuna ndizi inaitwa mkonosi.
Mhm. Mkunuzi.
Mkonosi ndizi kubwa, unakuta ni kubwa kabisa, inapasuliwa katikati, inawekwa jikoni pale, ikimalizika inaiva kabisa, inatolewa, inawekwa nje, inamwagiwa mayai.
Bana. Aha. Katikati. Aha. Ndio.
Wanatumia mayai ya mbuni, mayai ya mbuni.
Mayai ya mbuni.
Yai la mbuni ni kubwa namna hii,
Eh. I see, kama sufuria.
yani yai la mbuni inaweza ukapika zaidi ya chipsi 50 yai moja, yai moja, maana kila ukichota hivi kidogo si sana yai mbili Shortage kidogo Ya imbini.
Sahani 50 za chipsi. Yai moja. Eh. ya imbini.
Kwa hiyo unapiga chips za kutosha.
50 Watu wanakula wanaacha.
Wanakula wanaacha. Unaona bwana? Ndio maana unakuta hata watu walio kule ni majitu. Mpaka mtu ana kibiongo kabisa.
Hawezi kuinama.
Yani nguvu.
Mayai ya mbuni haya.
Mayai ya mbuni. Wana nguvu mbaya sana. Alafu zile chuma sasa, unajua hizi chuma hizi haswa haswa zinaleta kusababisha misuli na kaza.
Inakuwa vizuri.
Alafu mtu unaweza kubeba vitu vizito.
Watu kule wana bonge la chuma.
Wana bonge za chuma. Alafu kuna zile spring za
kuvuta.
Mpaka inasimama hapa. Mpaka unasikia viungo vinalia kwang.
Unavunja kuni. Jamani.
Na kingine nchi ya asili kuna uvumbuzi wa kutengeneza risasi.
Risasi?
Yaani risasi hizi kama risasi.
Kwenye risasi, hem ngoja kwanza.